Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jisogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanamama Kajala Masanja bana, mama wa Paula, kuwajibu mashabiki ambao wanazungumza hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumchafua mtoto wake Paula tokea ajifungue bana, kuonekana kwamba mtoto wake hakufanana na bwana mkubwa Marioo na kudai kwamba anataka kufanana na bwana mkubwa Rayvanny, ambapo kulikuwa kuna maneno ambayo kabla ya mwanadada Paula bana kujifungua, maneno haya alianzisha mwanadada Mange Kimambi bana all the way from Marekani na kuambia mashabiki ya kwamba endapo kama Paula atajifungua bana, inabidi Marioo aende kupima naye DNA, kwa maana kwamba Paula amekuwa ni mwanadada ambaye kama vile haaminiki hivi kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba wakati yuko na bwana mkubwa Marioo, mwanadada huyu bana alikuwa anatoka kimahusiano na bwana mkubwa Rayvanny bana kisirisiri, lengo na nia kumkomesha mwanadada Faima ambaye aliforce kumrudisha bwana mkubwa Rayvanny mikononi mwake. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita ambazo zinaendelea baina ya mwanadada Faima, mpenzi wa bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, pamoja na mwanadada Paula. Kwa hiyo imeonekana kwamba Paula amemkomesha mwanadada Faima kutengeneza mazingira ya kumzalia bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, na mimba hiyo bwana kumsingizia bwana mkubwa Marioo. Haya ni maneno ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya ukurasa wake huo haujafutwa huko Instagram ambao ulikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 7 bwana point saba. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tunaona kwamba mwanadada Paula bwana alipojifungua tu tayari mashabiki wakaanza kufuatilia yale maneno ambayo alikuwa anazungumza mwanadada Mange Kimambi kabla ya kupoteza akaunti yake Instagram bana, watu kuanza kuamini kusema kwamba huenda kwa labda ni kweli kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba huyu mtoto bwana mbona anakaribia kuona amini kufanana na bwana mkubwa Rayvanny, na kusema kwamba hana muonekano hata kidogo wa bwana mkubwa Marioo, na kusema kwamba ili watu waanze kuamini kwamba huyu mtoto kweli ni wa Marioo, inatakiwa Marioo aende kupima DNA na pia anatakiwa ashare majibu ya DNA hayo ya huyo mtoto public, ili kila mtu aelewe kwamba huyu mtoto ni wa kwake au amepigwa bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mjadala mingi sana kuna hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba hata wazazi wa Marioo bana inaonekana kwamba kama vile wana mashaka juu ya mtoto huyu, na tokea mwanadada Paula yupo na ujauzito ilionekana kwamba ule usiku wa baby shower ambao aliandaa bwana mkubwa Marioo pamoja na mwanadada Paula bana, ilionekana kwamba wazazi wa bwana mkubwa, hapa namzungumzia Marioo, baba na mama bwana, hawakuweza kuathiri kwenye hiyo baby shower, na kuonekana kwamba kama vile wameamini ile kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, kuonekana kwamba mtoto wao, hapa namzungumzia Marioo, huenda ikawa labda amepigwa, kwa maana kwamba huo ujauzito si wa kwake. Paula amekuwa mjanja mjanja sana akiwa na mama yake wakishirikiana, kwa hiyo huenda ikawa labda ilipelekea kusababisha lao kutofika kwenda kwenye hiyo baby shower. Lakini hata wakati amejifungua mwanadada Paula bana, hatukuona mama mzazi wa Marioo pamoja na baba yake kwenda labda kumwangalia mtoto. Kwa hiyo huenda ikawa labda bado ana ile mentality ya kuamini kwamba huenda huyu mtoto bwana kweli sio wa mtoto wa Marioo, kwa maana kwamba amebambikiwa. Sasa baada ya yote kuendelea kwa mtandao wa kijamii, imeonekana kwamba kama vile mashabiki wametengeneza mazingira ya uchochezi kwa bwana mkubwa Marioo ili aweze kumwacha mwanadada Paula juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa tunaona siku ya leo kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mwanamama, hapa namzungumzia Kajala Masanja bwana, upande wa Insta story ameachana makavu baadhi ya mashabiki ambao wanataka kumchafulia mtoto wake mtandao wa kijamii, kusema kwamba huyu mtoto ambao amezaa na bwana mkubwa Marioo si wa kwake, bali ana muonekano wa bwana mkubwa Rayvanny. Amezungumza kusema kwamba kitanda kizee alamu, hebu naomba mumkome mwanangu, naomba mumpumzishe juu ya haya ambayo mnamsadikisha. Wakati ana ujauzito mmekuwa mkimrushia maneno kila siku, Mungu amsaidie, amejifungua na bado amejifungua, bado mnaendelea kumrushia maneno. Mnataka mwanangu awe na hali gani? Kiukweli nawaomba mkome na naomba mumwache wakati huu wa malezi mtoto wangu, ili amlee mtoto wake kwa ufasaha zaidi. Na swala la yeye sijui kupata mtoto kwa sehemu nyingine ni swala ambalo sio la kweli, naomba mlipuuze. Ifahamike kwamba huyu mtoto ni wa Marioo na kila mtu anafahamu hicho kitu kwamba huyu mtoto ni wa Marioo juu ya haya ambayo yanaendelea bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Paula bwana, bibi Kajala Masanja, kuachana makavu wale ambao wanaamini kwamba huyu mtoto wa mwanadada Paula kwamba sio wa Marioo, na kusema kwamba amekuwa akimchafua mtoto wake mtoto jamii, ya kwamba inabidi wamkome wamwache kipindi hiki yupo Cha ulezi bwana. Sasa wakati anazungumza hayo bwana, baadhi ya mashabiki wamemjibu mama mzazi wa Paula bibi Kajala Masanja na kumwambia kwamba yeye mwenyewe ndo sababu ambayo pia imesababisha au kupelekea baadhi ya mashabiki kuamini kwamba huyu mtoto sio kwake, kwa sababu alishawahi kuzungumza kusema kwamba ujauzito wa Marioo kwa Paula ulishatoka. Kwa hiyo huu ujauzito ambao alikuwa nao hivi sasa mwanadada Paula sio bwana mkubwa Marioo, ila yuko mwanaume ambaye anamiliki huu ujauzito. Sasa ina maana amesahau hiyo kauli ambayo alizungumza mwanadada Kajala Masanja kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari ambacho kwa Tanzania siku za nyuma kidogo, wakati wa mbilinge mbilinge zile za ujauzito wa mwanadada Paula. Kwa hiyo huenda kama labda mashabiki hao wamemuunga mkono yeye mwenyewe mama yake mzazi na Paula juu ya yale ambayo aliyazungumza. Sasa hivi anakataa nini juu ya kile ambacho kinaendelea? Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumjibu mama mzazi wa bibi Paula. Hapa anamzungumzia Kajala Masanja juu ya haya ambayo yanaendelea, kuonekana kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwandama mtoto wake mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba amebambikia Marioo mtoto kwamba sio kwake bali ana muonekano bwana mkubwa Rayvanny. Mara wengine wakisema kwamba anataka kufanana na muonekano wa Kiarabu, kwa maana kwamba Marioo sio Mwarabu. Sasa huu Uarabu mtoto ameutoa wapi? Kwa hiyo haya maneno bwana amekuwa yakizua mijadala mingi sana, lakini baadhi ya watu wamesema kwamba hebu wamwache mtoto kwanza asogee kidogo, pale ambapo atakapokuwa ndipo ambapo watu watabidi waanze kucomment bwana, kuamini kwamba huenda ikawa labda huyu mtoto ana muonekano huo na wala sio muonekano huo, kwa sababu kuna kuwa na maneno ambayo yanazungumzwa kusema kwamba lisemalo bado lipo, na endapo kama litakuwepo basi huenda likawa linakuja hapo mbele. Kwa hiyo huenda ikawa hata ile ambalo linasemwa juu ya mwanadada Paula bwana kumbambikia Marioo ya kwamba mtoto sio kwake, huenda likawa likaja hapo mbeleni. Kwa hiyo watu wawe wavumilivu, wasubiri, tusubiri tuone kwamba mtoto huyu atakuwa na muonekano upi mpaka pale ambapo bwana mkubwa Marioo pia atakapoenda kupima DNA kama atakubali juu ya haya ambayo yanaendelea. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala na kutrend kinoma noma. Kumbuka kwamba hata bwana mkubwa Marioo bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram na moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania siku ya jana, pia aliwajibu wa mashabiki ambao wanazungumza kwamba amebambikiwa mtoto na kusema kwamba amelikubali hilo, endapo kama Paula amembambikia kitanda kizee Lambo bwana, huyu ni binti yake na ataendelea kumlea siku zote. Ni kauli ambayo inaendelea kumake mijadala mingi sana juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi naomba kusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba mama mzazi wa Paula bwana bibi Kajala Masanja ameamua kuwajibu mashabiki juu ya ambayo anaendelea kwamba wampumzishe mtoto wake. Amekuwa akimzungumzia maneno kila siku mtoto kijamii, amekuwa apumziki bwana, wamwache alee mtoto wake vizuri mpaka pale ambapo atakapokuja kukua, kwa maana kwamba wao sio Mungu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, na kusema kwamba huyu mtoto ni wa Marioo na wala sio wa bwana mkubwa Rayvanny bwana. Ni kauli ambayo inaendelea kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Paula bwana bibi Kajala Masanja unakiamini kwa asilimia ngapi? Kwa maana kwamba mama huyu bwana pamoja na mwanae amekuwa kama vile hivi sasa hawaaminiki hivi kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wametoka imani nao baada ya hapa namzungumzia Harmonize bana kutoka nao wote wawili, mama na mtoto wake. Kwa hiyo amekuwa ni watu ambao wa maslahi sana. Huenda kwa labda sio kweli bana hiki ambacho kinazungumzwa na watu kutengeneza mazingira kuamini kwamba huenda kwa labda huyu mtoto bana sio bwana mkubwa Marioo ni wa Rayvanny. Kwa mujibu wa haya ambayo yanaendelea, unaamini kwamba huyu mtoto ni wa Rayvanny kweli au ni rumors tu ambazo watu wameamua kumzushia mwanadada Paula ili kumvunjia mahusiano yake bwana mkubwa Marioo? Drop ya comment hapo chini tutakutana video ya home njoo tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mdingiri kazi na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Regist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Back nasi for more.